Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninawasalimu. Mimi ni mtume Joseph Julius Goriama. Pamoja na huduma zote za kiroho, mimi ni mkurugenzi wa taasisi, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya urejesho wa maadili ya taifa ijulikanayo kama TUMATA. Ndugu zangu wapendwa, moja ya huduma kubwa ambayo Mungu amenipa ni huduma ya kumtambulisha kwa wanadamu, kumtambulisha na kuongoza mapambano dhidi ya adui wa ustawi, adui wa maendeleo endelevu, adui wa mafanikio, adui wa maisha bora ya wanadamu, anayejulikana kama mmomonyoko wa maadili. Ndugu zangu wapendwa, mmomonyoko wa maadili ni janga la kitaifa. Mmomonyoko wa maadili ni janga la bara la Afrika. Mmomonyoko wa maadili ni janga la dunia. Ndugu zangu wapendwa, kama mnavyoona mabadiliko ya hali ya hewa yanachukuliwa kama ni janga la dunia, mmomonyoko wa maadili ni janga la dunia. Kama ambavyo COVID-19 ilivyochukuliwa kwamba ni janga la dunia, mmomonyoko wa maadili ni zaidi ya COVID-19. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kampeni ya kupambana na mmomonyoko wa maadili ni kampeni ya kuhakikisha ya kwamba dunia yetu inabaki kuwa mahala pa amani, mahala pa upendo, mahala pa haki. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, adui wa ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio ya ndoa ni mmomonyoko wa maadili ya ndoa. Ndugu zangu wapendwa, kibiblia na kisheria, ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanamume na mwanamke. Kwa kipindi cha miaka kadhaa hivi sasa, takwimu zinaonyesha ya kwamba ndoa nyingi za Watanzania ziko taabani, nyingi zimesambaratika, na baadhi ya wanandoa wanaishi nyumba moja lakini wamegawana vyumba. Ndoa ni tatizo kubwa sasa hivi katika kizazi cha leo. Adui mkubwa wa ndoa, watu wengi wanaweza wakasingiziana. Mwanaume akasema mwanamke ni tatizo na mwanamke akasema ni mwanaume tatizo. Watu wengi wanaweza wakasema sababu ya ndoa yao iko kwenye matatizo ni kwa sababu ya wazazi au kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya kazi ya mmoja wao au kwa sababu ya watoto. Yako matatizo mengi ambayo yanasingiziwa kuwa ni sababu ya ndoa nyingi kukosa ustawi, kukosa maisha bora, kukosa mafanikio na kukosa maendeleo endelevu. Lakini siku ya leo ninakuja katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kuwaeleza tatizo kubwa la ndoa nyingi duniani hivi leo. Tatizo ni mmomonyoko wa maadili ndani ya ndoa. Ziko tabia ambazo zimejengeka ndani ya ndoa. Ziko taratibu ambazo zimejengeka ndani ya ndoa za kisasa. Upo mfumo mbaya wa maisha ambayo wanandoa wanaishi, na ndio umekuwa sababisho la ndoa nyingi kukosa ustawi mkubwa, maendeleo makubwa, maisha bora na mafanikio, na hatimaye ndoa nyingi zimeishia kuvunjika, wanandoa kutengana, kuangamia kwa kupendana, kuthaminiana na kujaliana katika shida na raha, na kumesababisha ndoa nyingi kuwepo, lakini wanandoa hawaaminiani. Tatizo kubwa ambalo linakabili ndoa zetu ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ndani ya ndoa unaonekana kupitia mambo 8. Jambo la kwanza ambalo linafunua mmomonyoko wa maadili ni mume na mke kuishi maisha ya kuwaziana mawazo mabaya. Wanandoa wanawaziana mawazo mabaya. Tatizo la pili ni wanandoa kutazamiana mabaya. Kila mmoja anamtazamia mwingine mabaya yampate, au mwanandoa mmoja kutazamia mwenzie afe au apatwe na matatizo. Tatizo la tatu ni wanandoa, mke na mume, kuneneana maneno yasiyo ya amani, maneno yasiyo ya kupeana matumaini. Tatizo la nne ni wanandoa kutendeana matendo ya uovu, matendo ya chuki, ya fitina, ya faraka, ya uadui, matendo ya ugomvi, matendo ya manung'uniko, usengenyaji, matendo ya uzinzi, uasherati, ulevi, ukatili, matendo ya ushoga, matendo ya ugaidi, matendo ya uuaji, matendo ya ibada sanamu, ushirikina, uchawi, matendo ya uchu, uchoyo, tamaa mbaya, matendo ya mwili wanapotendeana wanandoa. Hilo ni tatizo. Tatizo la tano ni wanandoa kuonana kwa jicho baya. Wanandoa, mwanaume na mwanamke, kuonana kwa jicho la chuki, la uadui, la fitina, la faraka, la ukatili, la uuaji. Kuonana kwa jicho baya ni tatizo la tano ndani ya ndoa linaloonyesha mmomonyoko wa maadili ndani ya ndoa. Tatizo la sita ni wanandoa kuhusiana kwa mahusiano mabaya wao kwa wao, mahusiano yanayotokana na chuki na uadui na fitina na uwizi na ujambazi na ukatili, mahusiano yanayotokana na uchafu, uchawi, ushirikina, mahusiano ya uchu, mahusiano ya uongo, ya utapeli, mahusiano yanayoonyesha matendo ya mwili yamevamia ndoa. Namba saba, tabia ya saba inayoonyesha mmomonyoko wa maadili kuwa tatizo kubwa la kusambaratisha ndoa ni mume na mke kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki, kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki, maamuzi ya rushwa, maamuzi ya dhuluma, maamuzi ya ubaguzi, maamuzi ya upendeleo, maamuzi ya kisasi, maamuzi ya ubinafsi, maamuzi ya kuhukumiana, maamuzi ya kukataana, maamuzi ya ukabila au ya udini au ya udhehebu, maamuzi ya uchama, maamuzi ya utaifa, maamuzi ya ubahili, maamuzi ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, maamuzi ya kupenda madaraka, maamuzi ya unyonyaji, ya dhuluma. Ndugu yangu unayenisikiliza, maamuzi ya umaskini, maamuzi ya ujinga, maamuzi ya magonjwa, maamuzi yasiyo ya haki ni tatizo la saba linaloonyesha mmomonyoko wa maadili ndani ya ndoa. Na jambo la nane ni mume na mke kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki, kusimamiana kwa misimamo ya udini, misimamo ya ukabila, misimamo ya uchama, misimamo ya ukanda, misimamo ya kuhukumiana, ya kukataana, ya ubaguzi, ya upendeleo, ya ubinafsi, misimamo ya umaskini, misimamo ya magonjwa, ya ujinga, misimamo ya udhehebu. Mume na mke wanaposimamiana kwa misimamo ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, misimamo ya kupenda madaraka, tatizo hili la nane ndilo limechangia pakubwa kusababisha ndoa nyingi kukosa ustawi mkubwa, kukosa maendeleo makubwa endelevu, kukosa maisha bora na kukosa mafanikio katika nyanja mbalimbali. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mmomonyoko wa maadili umewatoa wanandoa katika mambo ya msingi ambayo yalipaswa kuwa sababu ya ndoa yao kuwa na mafanikio makubwa, kuwa na maisha bora makubwa, kuwa na ustawi mkubwa na maendeleo makubwa endelevu. Msingi wa mafanikio makubwa ya ndoa, wa maendeleo makubwa ya ndoa ni maadili mema. Mume na mke wanapowaziana mawazo mema, wanapotazamiana mema, wanaponeniana maneno ya amani na kupeana matumaini, mke na mume wanapotendeana matendo ya upendo, ya kuthaminiana, ya kujaliana katika shida na raha, mke na mume wanapoonana kwa jicho la upendo, la kuthaminiana, la kujaliana katika shida na raha, mke na mume wanapohusiana kwa mahusiano ya upendo, mahusiano ya kupendana, ya kuthaminiana na kujaliana katika shida na raha, mke na mume wanapofanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki, lazima waende Kanaani, lazima wapate ustawi mkubwa, lazima wapate maendeleo makubwa, lazima wapate maisha bora, lazima wapate mafanikio makubwa, kwa sababu maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Sikiliza nikuambie, watu wengi nafahamu katika ndoa mbalimbali waliokuwa na maisha bora, walikuwa na mafanikio makubwa, maendeleo makubwa, ustawi mkubwa, lakini walipochagua mmomonyoko wa maadili, walipochagua kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana mabaya, kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya, walipochagua kuhusiana kwa mahusiano mabaya, walipochagua kufanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki, mafanikio yameyeyuka, maendeleo yameyeyuka, maisha bora yameyeyuka, ustawi umeyeyuka. Leo hii wanaishi maisha magumu, maisha ya shida, maisha ya dhiki, maisha ya mahangaiko. Umaskini umewatawala, magonjwa yamewatawala, madeni yamewatawala, kwa sababu walikataa maadili yaliyotumwa na Mwenyezi Mungu duniani kuwa sababu ya maisha bora, mafanikio makubwa, ustawi mkubwa na maendeleo makubwa endelevu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Mungu anawaita mume na mke mnaonisikiliza kwenye toba. Kama mnajua katika ndoa yenu mmekuwa mkiishi maisha kuwaziana mabaya, kutazamiana mabaya, kuneneana mabaya, kutendeana mabaya, kuonana kwa jicho baya, mmekuwa mkihusiana kwa mahusiano mabaya, mmekuwa mkifanyiana maamuzi yasiyo ya haki na kusimamiana kwa misimamo isiyo ya haki, Mwenyezi Mungu anawaita mfanye toba siku hii ya leo, ili muepuke madhara makubwa ambayo mmomonyoko wa maadili umekusudia, umepanga kuyasababisha katika maisha yenu. Sikiliza, kama wewe na mke wako au na mume wako mnawaziana mabaya, mnatazamiana mabaya, mnaneneana maneno mabaya, mnatendeana matendo mabaya, mnaonana kwa jicho baya, mnahusiana kwa mahusiano mabaya, mnafanyana maamuzi yasiyo ya haki na mnasimamiana kwa misimamo isiyo ya haki, sikiliza, mmomonyoko wa maadili unawapeleka kwenye kutengana, mnakwenda kutarikiana. Mmomonyoko wa maadili unawapeleka kwenye maisha ya kutokupendana, kutokuthaminiana na kujaliana. Mmomonyoko wa maadili unawapeleka katika maisha ya kutokuaminiana. Madhara yake ndoa yenu itavunjika. Madhara yake mtakufa kabla ya wakati. Madhara yake mtajikuta mnaishi maisha magumu ya shida, ya dhiki, ya mateso, ya simanzi, maisha kama watu waliolaaniwa. Ndugu yangu unayenisikiliza, kama wewe ni mume, kama wewe ni mke, kama wewe na mwenzako mnaonisikiliza ni mume na mke, ninawapa fursa ya kutubu mbele za Bwana, kwa sababu Biblia inatuambia wazi, Mungu alimwahidi Ibrahimu, Mungu alimwahidi Nabii Adam, alimwahidi Adamu, nitakupa msaidizi wa kufanana naye, sio wa kupingana naye, sio wa kutofautiana naye. Msaidizi wa kufanana naye maana yake nitakupa msaidizi ambaye mtafanana mawazo, mtafanana mtazamo, mtafanana maneno ya kinywa, mtafanana matendo, muonekano, mahusiano, maamuzi na misimamo. Lakini kama wewe umepata msaidizi ambaye mlianza vizuri, ghafla amekubadilikia, leo hii badala ya kufanana mawazo, kwenye mawazo mnawaziana mabaya. Badala ya kufanana mtazamo, kwenye mtazamo mnapingana, kwa kutazamiana mabaya. Hamfanani maneno ya kinywa kwa kuneneana maneno mabaya. Hamfanani matendo kwa sababu mnatendeana mabaya. Hamfanani muonekano kwa sababu mnaonana kwa jicho baya la chuki, uadui na mambo kama hayo. Hamfanani mahusiano kwa sababu mnahusiana kwa mahusiano mabaya. Hamfanani maamuzi kwa sababu mnafanyana maamuzi ya kudharauliana, ya kukataana, ya ubaguzi, ya kisasi, dhuluma na mambo kama hayo. Hamfanani misimamo kwa sababu mnasimamiana kwa misimamo ya kukataana, ya kuhukumiana, ya ukabila, ya udhehebu, maamuzi na misimamo ya uchama, misimamo ya madeni, misimamo ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda anasa, kupenda madaraka. Mna misimamo ambayo inapingana, mna maamuzi ambayo inapingana, mnatendeana matendo ya kupingana, mnaonana kwa jicho la kupingana, mahusiano yenu ni ya kupingana, maneno mnayotamkiana ni ya kupingana, mtazamo wenu unapingana, mawazo mnayowaziana yanapingana. Ndoa hiyo haina baraka za Mungu, na ndio maana haiwezi kuwa na ustawi mkubwa, haiwezi kuwa na maendeleo makubwa endelevu, haiwezi kuwa na mafanikio, haiwezi kuwa na maisha bora endelevu. Mungu anataka mtubu leo. Ni dhambi kumwazia mwenzio mabaya, ni dhambi kumtazamia mwenzio mabaya, ni dhambi kumnenea mwenzio mabaya, ni dhambi kumtendea mwenzio matendo mabaya, ni dhambi kumuona mwenzio kwa jicho baya, ni dhambi kuhusiana na mwenzio kwa mahusiano mabaya, ni dhambi kumfanyia mwenzio maamuzi yasiyo ya haki, ni dhambi kumsimamia mwenzio kwa misimamo isiyo ya haki. Mungu anataka leo mfikirie toba, mfikirie toba, la sivyo matokeo ya maisha hayo ni maisha magumu, maisha ya mateso, maisha ya simanzi, maisha ya dhiki, maisha ya madeni, maisha ya umaskini, maisha ya ujinga, ni maisha ya magonjwa, ni maisha hamtakuwa na raha kwenye nafsi zenu, hamtakuwa na raha. Na ndio maana siku ya leo Bwana anataka utubu. Kwanza mtubu, kwa sababu kwa kuishi maisha hayo mmemkosea Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu akusamee kwa kumwazia mwingine mabaya, kwa kumtazamia mwenzako mabaya, kwa kumnenea mwenzio mabaya, kwa kumtendea mabaya, kwa kumuona kwa jicho baya, kwa kuhusiana naye vibaya, kwa kumfanyia maamuzi yasiyo ya haki na kwa kumsimamia kwa misimamo isiyo ya haki. Muombe Mungu akusamee. Ukimaliza kuomba msamaha kwa Mungu, mgeukie mwenzako, mwenza wako, mwambie naomba msamaha, nisamee kwa kuwa nimekuwa nikikuwazia mabaya, nimekuwa nikikutazamia mabaya, nimekuwa nikikunenea maneno mabaya, nimekuwa nikikutendea matendo mabaya. Mwambie nisamee kwa kuwa nimekuwa nikikuona kwa jicho baya, nimekuwa nikihusiana na wewe kwa mahusiano mabaya. Mwambie nisamee kwa kuwa nimekufanyia maamuzi yasiyo ya haki. Kama wewe ni mwanamke, mwambie nimekuwa nikikufanyia maamuzi ya kukuasi, ya kutokukutii. Kama wewe ni mwanaume, mwambie nisamee kwa sababu nimekuwa nikikufanyia maamuzi ya kukuacha, kukuongoza kama mke wangu. Mwambie akusamee kwa misimamo ambayo umekuwa ukimsimamia. Kama wewe ni mwanamke umekuwa ukikataa kuongozwa na mume wako, mwambie Mungu akusamee, lakini mwambie mume wako nisamee kwa sababu nimekuwa mwasi, nimekuwa sio mtii. Na wewe mwanaume, kama umekuwa husimami kwenye nafasi yako ya kumuongoza mke wako, mwambie Mungu akusamehe, na mwambie mke wako akusamehe kwa sababu umekuwa hautimizi wajibu wako ndani ya ndoa. Twende mbele za Bwana kuomba, mwambie Mungu akusamehe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya wanandoa hawa wanaokuja mbele zako kuomba toba, ili Bwana wasamehe. Ninaomba Mungu wasamehe kwa mawazo ambayo wamekuwa wakiwaziana, kwa mtazamo ambao wamekuwa wakitazamiana, wasamehe kwa maneno ambayo wamekuwa wakitamkiana, kwa matendo ambayo wamekuwa wakitendeana. Baba, wasamehe. Wasamehe kwa muonekano ambao wamekuwa wakionyeshana, wasamehe kwa mahusiano ambao wamekuwa wakihusiana, wasamehe kwa maamuzi ambao wamekuwa wakifanyiana, wasamehe kwa misimamo ambao wamekuwa wakisimamiana. E Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba wasamehe, ninaomba watakase jinsi wanavyoomba kwa moyo wa dhati. Baba, wafungue katika dhambi hiyo, dhambi ya mmomonyoko wa maadili, dhambi ya mauti, dhambi ya nguvu za mauti, dhambi ya mamlaka za mauti. Baba Mungu, naomba uwasamehe na uwatakase kwa damu ya Yesu, uwatakase kwa damu ya Yesu, uwatakase kwa damu ya Yesu, uwatakase Baba, uwafutie makosa yao, uwafutie dhambi yao, uwasamehe Baba, uwape mwanzo mpya, Wape mwanzo mpya siku hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wape mwanzo mpya Bwana. Rika saka paraboshiri tarabasaka. Rika rama saka paraboshiri. Riko roboshiri tarabasaka. Wasamee Bwana, uwatakase kwa damu ya Yesu, uwatakase kwa uwezo wa jina lako Yesu. Rika rabasaka parabasaka. Kama umeomba Mungu akusamehe, mgeukie mwenzako. Kama wewe ni mwanaume, mgeukie mke wako. Kama wewe ni mwanamke, mgeukie mume wako. Kila mmoja amuombe mwenzie msamaha. Mwambie, naomba unisamehe kwa sababu nimekuwa nikikuwazia mawazo mabaya. Sema sasa. Mbili, mwambie naomba unisamehe kwa kuwa nimekuwa nikikutazamia mabaya, nimekuwa nikitazamia mabaya yakupate. Mwambie. Namba tatu, mwambie naomba unisamehe kwa maneno mabaya ambayo nimekuwa nikikutamkia. Mwambie mume wako, mwambie mke wako. Namba nne, mwambie ninaomba msamaha kwa matendo mabaya ambayo nimekuwa nikikutendea katika maisha yetu ya kila siku. Mwambie mume wako, mwambie mke wako. Namba tano, mwambie ninaomba unisamehe kwa muonekano mbaya ambao nimekuwa nikikuonyesha, nimekuwa nikikuona kwa jicho baya. Ninaomba radhi, ninaomba msamaha. Mwambie. Namba sita, mwambie ninaomba msamaha kwa mahusiano mabaya ambayo nimekuwa nikihusiana na wewe. Nimekuwa nikihusiana na wewe kwa mahusiano mabaya. Nyinyi mnafahamu mahusiano yenu. Mnapokuwa chumbani, mnapokuwa njiani, mnapokuwa barabarani, mnapokuwa kanisani, mnapokuwa kazini, mnapokuwa kwenye familia zenu, mnafahamu mahusiano yenu yalivyo. Mwambie naomba unisamehe kwa mahusiano mabaya ambayo nimekuwa nikihusiana na wewe. Lakini pia mwambie nisamehe kwa maamuzi yasiyo ya haki ambayo nimekuwa nikikufanyia. Mwambie mume wako, mwambie mke wako, nisamehe kwa maamuzi ya kukudharau, ya kukukataa, ya kukubagua, ya kukuhukumu. Sema na mume wako, sema na mke wako mbele za Bwana. Na jambo la mwisho, mwambie mume wako, mwambie mke wako, ninaomba msamaha kwa misimamo yote isiyo ya haki ambayo nimekuwa nikikusimamia, misimamo ya kukudharau, misimamo ya kukukataa, misimamo ya kukuhukumu, misimamo ya ubinafsi, misimamo ya udhehebu, ya ukabila, misimamo ya utaifa kama mnatoka mataifa tofauti, misimamo ya ukabila kama mnatoka makabila tofauti, misimamo ya udhehebu kama mnatoka madhehebu tofauti. Mwambie akusamehe. Misimamo ya udini kama mmetoka dini tofauti na amekuwa akikusimamia kwa misimamo isiyo ya haki kwa sababu ya dini unaotoka. Mwambie naomba nisamehe. Sasa baada ya kusameana, nipo hapa kuwatangazia mwanzo mpya siku hii ya leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, naomba mshikane mikono hapo mlipo, kama mnaweza shikaneni mikono katika jina la Yesu. Mshike mwenzio mkono, wewe mshike na wewe mshike mkono, kila mtu amshike mwenzake mkono. Kama mnaweza mkashikana mikono miwili, shikaneni. Nitaomba kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka uzima katika ndoa hii. Natamka nguvu ya uzima, natamka mamlaka ya uzima kwa jina la Yesu. Pepo mauti toka ndani ya hii ndoa, nguvu za giza toka ndani ya hii ndoa, mamlaka za ibilisi toka ndani ya hii ndoa, shetani toka ndani ya ndoa hii, mapepo toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo mauti toka ndani ya hii ndoa na kuamuru katika jina la Yesu, toka mauti, toka nguvu za mauti, toka mamlaka za mauti, toka shetani ndani ya hii ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka na kuamuru, na kuamuru toka, achilia ndoa hii, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Pepo uliyekamata maisha ya mwanaume huyu na amekuwa sababu ya ndoa hii kuingia kwenye mgogoro, kuingia kwenye matatizo, toka ndani yake. Pepo uliyekamata mwanamke huyu na kusababisha ndoa hii kuwa kwenye mgogoro, toka ndani yake. Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza kufunguliwa wanandoa hawa kutoka kwenye kifungo cha mauti, kifungo cha nguvu za mauti na kifungo cha mamlaka ya mauti, na watangazia kufunguliwa. Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninawaunganisha wanandoa hawa katika ulimwengu wa roho na ninawafunga katika kifungo cha uzima, kifungo cha upendo, kifungo cha haki. Kuanzia leo ninatangaza mwanzo mpya wa ndoa hii. Bwana, ulisema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, na mimi natangaza mwaka huu ya kwamba ndoa hii itakuwa na amani, ndoa hii itakuwa na uzima, ndoa hii itakuwa na upendo, ndoa hii itakuwa na haki. Mungu mtakatifu, ninawaweka wanandoa hawa katika mikono yako mitakatifu. Ninaachilia uzima wako Bwana, ninaachilia upendo wako Bwana, Ninaachilia haki yako Bwana ndani ya hii ndoa. Baba Mungu, asante kwa sababu umeifungua ndoa hii, nayo itakuwa ndoa ambayo mke na mume wataishi maisha ya agano, maisha ya kuwaziana mawazo mema, maisha ya kutazamiana mema, maisha ya kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini. Wataishi maisha ya kutendeana matendo ya upendo, kuonana kwa jicho la upendo, kuhusiana kwa mahusiano ya upendo. Wataishi ndani ya ndoa hii maisha ya kufanyiana maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Baba, ninawakabidhi katika mikono yako mitakatifu, kwa sababu mwanaume huyu umempa mwanamke wa kufanana naye, nao kuanzia leo hawatapingana wala kutofautiana mawazo, mtazamo, maneno, matendo, mwonekano, maamuzi na misimamo yao, bali kuanzia leo ninatangaza watafanana mawazo yao, mtazamo wao, maneno yao ya kinywa, matendo yao, mwonekano wao, mahusiano yao, maamuzi na misimamo yao, na watu watajua ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Baba, ninakubariki kwa ajili ya ndoa hii katika jina la Yesu, amen. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Urejesho wa Maadili ya Taifa TUMATA. Kama umeguswa na ujumbe huu na ungependa kuusindikiza kwa kutoa sadaka, tumia namba hii 0710 44 16 21. Nitarudia 0710 44 16 21. Jina litakalotoka ni Joseph Julius Goriama. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza.